So unaona hapa vile alivyogongwa, eh?
Okay.
So he sustained a rib fracture. You can see. So unaona hapa hivi. Hapa ni crack, eh? So ndiposa anaumwa na kifua, lakini ataumwa kwa wiki zingine 2.
Aweze kujua venye kunaendelea.
Hii imeisha, si wacha niitoe.
Oh, imeisha?
Hii imeisha.
Okay. So guys, wenye walikuwa nauliza Kito condition, finally daktari ameweza kutuallow tuweze kumuona Kito. Hello guys, welcome back to Kito Smart KE TV, and of course mi naitwa Namu, kwa wenye hawanijui so far wamekuwa complain sana, so mi naitwa Namu. Tunasema thank you so much for your time and your support since day one. As usual venye mi husema, it's because of you guys mpaka tumefika mahali hapa, so thank you so much and may God bless you all kwa watu ambao wanatusupport in one way or the other. So guys, I'm here to tell you this. Of course tuliwaambia any update tutakuwa tunaletea, and ukipata tuna record vitu zingine pia, it's all about to update you because you are our family. Nyinyi ni familia yetu, so we have to update you kwa kile kitu inaendelea. So guys, that's what I can say. Before niende mbali, thank you so much for your support kwa issue tumekuwa nayo ya our friend Kito, na kuna watu walishow up sana mpaka kila kitu ikakamilika through prayers, through contribution, anything that you had. Nasema thank you so much, kila kitu ilikamilika, kila kitu iko sawa. Tumekuwa hospitali na Kito, but all in all Mungu alisaidia Kito akakuwa sawa, ako buheri wa afya, na pia tuliweza kusaidiana venye tuliweza, tukaweza kukamilisha bili ya hospitali ambayo tulikuwa tumeambiwa ni 18,000, tukaweza kukamilisha, and it's because of you, maybe through prayers or something that you had through contribution. So thank you for that. And pia I believe Kito soon atakuwa poa kabisa ile sasa ako poa, lakini atakuwa ile kabisa ile yenye anaweza kuja mpaka kwa kamera aseme "Hey guys, hey guys," atakuja waambie hivyo. Of course mnajua venye anapenda. So thank you so much for that. Kito ako poa, lakini hatuwezi kumleta hapa sai, ako kwa Pastor Nancy. As of course tuliwaambia security purpose zinafanya hatuwezi kumleta mahali hapa mahali anakaa hapa kwake. Yeah, so ako kwa Pastor Nancy na tuliweza kuongea naye tukasema atuvumilie tu kidogo pia tuone venye weather iko, na akasema ni sawa. Pastor Nancy akasema ni sawa, atakaa na Kito mpaka tuone time kila kitu itakuwa poa. So Pastor Nancy yeye hana maneno mingi sana na Kito, ameamua kuwa na sisi kwa sababu ni mtu ambaye pia amekuwa akitusupport sana kwa maombi na financially. Mali tulilemewa pia alikuwa anatuambia mkilemewa na kitu fulani mnaweza kunitafuta. So ameweza kutusaidia sana kwa njia nyingi sana mpaka mahali akaamua hata kama Kito ametoka hospitali tuweze kumweka kwake kidogo, tukijipanga ni jinsi gani tutaweza kumleta kwa sababu za security purpose. So guys, hiyo nadhani mko sawa hapo. And pia the other thing ningekuwa pia ningependa kwa update pia, a lot of people walikuwa na complain Kito akitoka hospitali asirudi hapa, ati sijui atafute place ingine ahame. Okay, that's a good idea, but how will we make that one to happen? Because unajua tumekuwa kwa shida yenye imekuwa ikitukula a lot of money, ilihitaji pesa mingi, and of course tumepambana mpaka mahali tumefika, tukaweza kufanikisha kitu tulikuwa nayo. So nilikuwa naenda kwa comments nyingi, hata watu wanapiga simu, mpaka hata daktari, ule daktari mwenye alifanya tukapata Kito, achana ule daktari hospitali. Sasa ule daktari mwenye alifanya tukapata Kito mahali alikuwa, pia daktari alikuwa amesema Kito asirudi kwake due to security purpose. So the reason as to why we are here, maybe to discuss kidogo about that one, because kila mtu ana complain Kito asirudi kwake, asirudi kwake, and that's why hata saa hii hayuko hapa, hayuko hapa, ako kwa Pastor Nancy. And nikaona pia ni vizuri pia tukuje tu discuss na nyinyi muone tunasaidiana aje hapa, because kila mtu anataka kuona Kito akiwa safe. So niko hapa kwa sababu nataka kujua nyinyi mnaonaje, itakuwa aje na hapo mahali pa kuhama, because Kito saa hii hayuko poa. Sisi wenyewe pia hatuko poa financially kwa sababu tumetumia everything that we had, tukakopa. So hata mahali tuko hapa kuna place tunadaiwa vitu mingi. So hii kitu imekuwa ikitukula kichwa sana mpaka Pastor Nancy ako pale, na Kito pia ni mtu mzima, haezi kuwa pale ati sijui nini akaa hapa for long, kwa Sababu pia unajua uko ni kwa pastor na pastor pia ako na shughuli zake, pia Kito ako na shughuli zake nafaa afanye kwa sababu ni mtu mzima. So the reason, the issue is here, tunaenda kufanyaje Kito ahame this place? Because hii place unajua ameweza kujua and hatujui what's next. Maybe kumbukeni tulipata Griffin mwenye alisaliti Kito, ule mwenye alikuwa tunafanya kazi na yeye, tuliweza kumpata na tukapata Miriam, but remember they were two people, hatujawapata, so hatujui itakuwaje. We don't know kama ni hao sasa watakuja sasa kufanya revenge because of what we did to their boss lady Miriam, sijui. So we are just asking ourselves itakuwa aje. Huenda pia na wao mali wako labda dawa haikuwashika, we never know. Labda dawa haikuwa, okay, let's assume dawa haikuwashika before that, so labda wamejipanga aje wakuje pia kwa nini, kwa like before wakuje pia kuanza kuona boss wao. So labda pia wao wamepanga goons wao ma kundi yao kwa sababu ile revenge ya boss wao ya of which alikuwa ni Miriam, wakuje waangamize Kito. That's just a question. Maybe tunaulizana tu, just a question. We don't know that kwa sababu hatujui kama dawa iliwashika ama haikuwashika. Okay, and maybe iliwashika pia. Let's assume maybe iliwashika. Well and good, because hiyo itakuwa tuko sawa and I know pia wewe utafurahia kama dawa iliwashika. So we don't know kama dawa iliwashika na iliwashika ikawapeleka wapi. Tujui kama wako alive ama hawako alive because hatujawaona so far, but hoping pia daktari aliwafanyia kitu mali wako, kwa sababu hatukuona sisi, tuliweza kupata Miriam na Griffin. So mimi niko hapo na tuko na Marcus kama kawaida, sisi mostly ndio tuko tunashughulika kila kitu kwa Kito, but soon atakuja na ataongea na nyinyi, kwa sababu hiyo ndio tuna hope sana aweze kuongea na nyinyi. Najua mmemiss sana, mweze kuona zile mbwembwe zake zile, "Hey guys, hey guys, welcome back to," venye nilikuwa nasema. So najua mmemiss, but mimi nataka tusaidiane kama fans. You know, Kito maisha yake amewapatia, let's say that mali Kito imefika maisha yake amewapatia nyinyi, ndio mnaweza amua Kito do that, Kito don't do that. That's why pia kwa comment section tulikuwa tunawafuata sana. Mkisema tusiende west, hatuendi west. Mkisema tusiende east, hatuendi east, kwa sababu pia ni ile environment yenye mumeweka Kito. That's why tuko hapo tunawasikiza. So hebu mtusaidie hapo, itakuwaje? Itakuwaje hapo? Kwa sababu nyinyi ndio mafans wa Kito na nyinyi ndio mnaamua kenye atafanya. Kwa sababu mimi nilikuwa nimesuggest as mimi personally, because hatujafanikiwa kupata pesa za kuhama, mimi vile nilikuwa nimefikiria tuache Kito akae huku, akae huku for like one month tukijipanga kuhama, because ye ni mtu mzima, haizi kaa kwa Pastor Nancy that long ati tunatafuta pesa za kuhama. It's hard kukaa kwa Pastor Nancy. Yes, Pastor Nancy amemtolea akae huko, but huwezi jua atakaa for how long, but yeye alikuwa amejitolea akae huko. So but atakaa huko for how long? He's a human being, ako na watu wake, maybe their girlfriends, maybe you never know, maybe anataka kuongea na demu yake. So that privacy, you know, that privacy of which akikuwa na kwake ako na freedom, anaweza ongea na mtu mwenye anataka anytime, any day, but bado tutakuwa na tunamwangalia kidogo kidogo due to security purpose. So that's mimi nilikuwa nimefikiria, because pia tunaangalia mfuko, let's say mfuko financially, kwa sababu kuhama, unajua hauchukuangi tu nguo na unatoka ati nimehama. No, huku ni Nairobi, so you have to be sure where you are going. Kama umetoka hapa unaenda mahali fulani, na after hapo umeclear kila kitu yenye inahitajika hapa ndio utoke, unaelewa? So mali anaenda, anaenda aje? Mimi tu ni suggestion yangu, kwa sababu tumeona hatuna do, hatuko poa, na bado pia kuna shughuli zingine. Daktari alikuwa amesema, sasa ule daktari mwenye alimtibu, ule wa kumtibu, ule mwenye alituambia bill ni 18,000. Achaneni na ule mwenye alitufikishia. Kumbuka tuko na daktari wawili. Kuna ule mwenye amekuwa akimtibu sasa matibabu ya hospitali, sasa huyo ndio alikuwa ametuambia ya kwamba after 2 weeks inafaa turudi huko, so still we have to go back there with 3000 for consultation fees, afanyiwe check up, aone kila kitu kama iko sawa, maybe wafanye tena scanning pia, waone kama zile ribs tulikuwa tumeonyeshwa zilikuwa na shida, waone kama iko sawa.
You know, venye alikuwa amesema. So that one keep aside kwanza, because 3000 tunaweza pambana pia tuone vile tutapata, but kuhama is a lot of process. So that's my thought. Venye nilikuwa naona maybe tu Kito akae tu, but tutamlinda venye tunaweza, of which hatujui kama ni safe ama si safe, because pia Pastor Nancy hakuwa anataka Kito arudi huku, na pia ule daktari wenye alikuwa ametusaidia kupata Kito pia hakuwa anataka Kito afanye nini, arudi huku due to security purpose. But sasa tunakuja tunaangalia, tunapata Kito hayuko poa, ye mwenyewe hayuko poa, and you all know that hayuko poa. Tumekuwa tukitumiwa video, tuna update venye alifanyiwa nini na nini, and pia tumekuwa hospitali na yeye, mkaona at least amerecover, but bado kuna ile energy fulani. Unajua hata ukipona hauanzangi direct kazi, unapona unaambiwa utulie for this period of time. Juu hata daktari alikuwa ametuambia asifanye zile kazi mzito mzito, hata kama wanaume kuna kazi wanafanyanga, atulie, arelax mpaka zile 2 weeks zikifika za consultation, za kwenda kufanyiwa consultation tena ama check up zikifika, aenda aambiwe now you are good to do this, this and that, right? So our thoughts tu ni ile tu tunataka tusaidiane na hii ideas, tuone itakuwaje, tunasaidianaje, tuone venye Kito ata move out of this place, yeah, at least pia for his security purpose. Yeah. Na mimi najua nyinyi ni familia yake, mnajua mtaweza kutusaidia kujua venye tutafanya. So mi nataka tu drop comment section pale chini pia, tuone tutamsaidia aje. If you have anything that you feel maybe tunaweza fanya kumsaidia Kito atoke out of this situation, pia inaweza kuwa poa, sijakataa, pia inaweza kuwa poa na poa sana. So mi sijui nyinyi mnafikiria aje. Drop comment yako hapo chini na tuone itakuwa namna gani. It's about exchanging the ideas. That's my idea. So I don't know your idea. Maybe you have a better idea than me. Labda mi nawapatia, napeana stories za jaba, but wewe uko na good idea whereby it can lead to a good direction. Alafu pia kuna watu pia walikuwa wameulizianga ati Miriam mahali walienda. So sisi tulienda tukaona wako in a bad condition, but a lot of people walikuwa wanatoa suggestion tofauti tofauti, sijui ati amefaa nini ule nini nini nini. So nini zilikuwa tu mingi, sijui mara afanyishwe akuwe na miguu sijui ya ng'ombe ama ya nguruwe, ya kuku, panya. That one tulisema ndio, it's about daktari, but anything that can happen and inaweza harm, like inaweza fanya wateseke, we can be happy na that. We can be very very happy because kila mtu aliona venye tumezungushwa sana, tumekuwa tukipambana in different means mpaka tukaweza kupata Kito. So I think it's the right time pia Miriam pia na wao waweze kufanya nini, kulipia walichokitenda. Wanasemanga mshahara wa dhambi ni mauti na malipo ya duniani ni papa hapa duniani. So Miriam yeye nimeona ameanza kupokea malipo yake. Yeah, nimeona ameanza kupokea malipo yake na Griffin, but ule mwingine sijui, ule mwingine sijui. Alafu pia kulikuwa na nini ingine hapo, watu walikuwa wanaulizia nini? Sikumbuki watu walikuwa wanaulizia, lakini maswali imekuwa tu mingi, maswali imekuwa mingi, zingine hata unashindwa utajibu aje, calls zimekuwa mingi. So hapo kwa Miriam I think nimewajibu. Kwa wale wenye walikuwa pia wale wengine, kuna mtu aliuliza ule wa mask na ule mrasta, sijui walienda wapi juu si so far so good, hatujaweza kuonana na wao. So hoping that wako tu sawa mahali wako, ama si ati wako sawa, walifanyiwa ile kitu mahali wako. Yeah, wakule tu nyasi huko, kaa ng'ombe huko, kama ni miguu anaongezewa miguu ya panya, waongezewe. Yeah. Na hiyo ndio tunataka. But further details and information, we are hoping that Kito akirudi ndio ataweza kupeana kila kitu, because sasa hatuwezi kumwallow akuje kwa kamera sijui nini nini. Tunataka akuwe fit kabisa, in a good condition, mpaka mahali tunaona Kito ako sawa sasa kufanya kazi. But for now sisi hatuwezi kaanga hapo tunangoja ati Kito akuje afanye, Kito afanye nini, hapana. Sisi anything that we feel tunaweza wa update, tuna update. Tukiona hii haiwezi, haiwezi, but tunapambananga juu na chini pia Kito aone kazi yake pia inaendelea in a one way or the other, and kila kitu inaendelea kukua sambamba.
Sambamba kabisa. So drop your thoughts about Kito kuhama due to security purposes, and tuta appreciate sana venye nyinyi mtatuambia, kwa sababu nyinyi ni familia. We are our family, Kito Smart KE TV family. So na life yake, of course, mostly nyinyi ndio huwa mnaamua Kito enda, Kito usiende, Kito fanya, Kito usifanye. So drop your thoughts pale, kama tunaweza amua tuamue tu venye tutatafuta kakitu kidogo hapo hivyo, mimi niweke thao, weke thao, leo weke thao, tupatie landlord at least Kito move out of this place. Pia tunaweza appreciate kwa sababu kukaa, unajua pastor ni mwanamke alafu Kito ni kijana pia mwanaume kijana, so kuna unajua kama ni wanaume kwa wanaume wanakaa place moja at least inaeleweka, lakini pia pastor na yeye bana na Kito kidogo inakuwa ngumu, na Kito ni mtu mzima, so inaweza kuwa ngumu sana. Na kama nyinyi mnaona aendelee kukaa hapa pia it's okay. Juu mimi nilikuwa nimefikiria akae, lakini nataka nione kwenu, but
Tumprotect.
Tutamprotect. Yeah, but sasa unajua huwezi mprotect kila saa kila saa kila tu umekaa hapo tu, unajua unaweza toka na mtu aingie, huwezi jua. That's why nimesema tu tutoe suggestion yenu, but hatukuwa tunaonelea akae hapa, si ndio Marcus?
Hadi pia mimi nilikuwa naona sky huku, but tutangoja, tutasikia comments na fans watasema aje. Juu okay, kusema kweli umewambia story na bili au si?
Yeah, bill Yeah, nimewambia.
Kila kitu. Tumekuja naye amekuwa released. But sasa yako kwa Pastor Nancy. Juu ya security tuwezi mleta huku. Oh, siongei. Kama unaongea kila kitu ni sawa.
Nimesha.
Mimi naweza waambia tu thanks for watching, thanks for your time, thanks for your support. Na guys, tunataka hizo comments zenyu tuone tutamsaidiaje. Juu lazima si tuwaambie kitu. Tutoe, tuchanganye hizo akili zote, tuweke vichwa pamoja.
Manze, akili mbili hapa haiwezi. Mimi kwanza tunafanga time tunakuwa tu confused, tuko stranded, tunashinda sasa hapa tunafanya nini? But tukipitia comment section tuone yule amesema hivi, mwingine tunaanzanga kuchukua hizo comments tunaziweka, tunaona
Tunazikaa chini tunafikiria pia sisi ndio hii ita make ya ita make, hii ita make.
Yeah, hii ita make na hii Yeah, so that's why tuko hapa kwa update kila kitu tuweze kusaidiana kama familia ya Kito. Sisi wote ni familia ya Kito, wherever unamuwatch ukiwa wapi, wherever uko naye unapatananga naye labda. Sisi wote ni familia ya Kito. So lazima pia tuweze kusaidiana.
Anyway, thanks for your everything. Kwa kila kitu.
Okay, sawa. So guys, that's all, and make sure mna comment hapo chini. And kwa wale wenye wanasema ati huyu kijana asemangi jina, narudia, mimi naitwa Namu. Naitwa Namu. Na nimesema on behalf of watu wanasema mimi sisemangi jina. Nasemanga hata ule rafiki ya Marcus, ule rafiki ya Marcus. But finally nimewambia mimi naitwa Namu na I'm good. Mlinikaribisha pia hapa kwa Kito. So guys, mimi sina mengi sana. Kama unafikiria labda tunaweza fanyia Kito kitu ambayo inaweza kumsaidia ku move out of this place, maybe tuamue tu. Kuna mtu alikuwa amesema tufanye challenge, si ndio?
Yeah, okay.
Kama mnaamua tufanye challenge ya robe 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 robe, kila mtu tume robe robe, si ndio?
But what of if this can work too. Ni hivi, what of if Kito akipata nafuu kidogo akuwe sawa, what of if tukuje tu na yeye live pia aambie watu wake maneno ana feel kitu anapitia.
By the way,
Yeah. Ita make.
Yeah. By the way, yeah. By the way, kuna watu wanataka kuona Kito mwenyewe at least.
Yeah, it was just a suggestion. Kama ni hivyo tukuje naye live.
Yeah, awaambie by the way mwenyewe.
Awaambie Mwenyewe vile iko kila kitu iko, si tusikuwa tunaongea kila kitu na kuna mwenyewe mwenye anaweza ongea pia yeye mwenyewe.
Okay.
Ama ni aje?
Yeah, so kama pia una suggest Kito kuja live, drop comment pale. Tukisoma hizo comment pia mwenyewe anajua mali yako utamuonesha watu wanataka live, wanataka live. So mkicomment watu wengi wanataka Kito kuja live, sisi tuongee na yeye, tumpange, tukae hapo kwa mlango, mwingine akae hapo hivyo, mimi nikae hapa, Kito akae hapa, tunamlinda akiwa live, pia itakuwa poa. Thank you so much for your time and may God bless you all. Bye bye.